Ndani ya kijiji hiki kuna vitongoji saba, wananchi karibu 6,530 ambao sasa hivi wanafaidika. Sasa tunachoomba hili daraja watu tulitunze miundombinu ili iendelee vizuri.
Pale nyuma tulikuwa na shida sana, watu walikuwa wanapata shida wakikuta mto umeshajaa, ilikuwa ni changamoto kubwa kweli, lakini kwa sasa daraja linapitika kwa urahisi, tunafaidika kwa hata mtu akiwa ameugua kwa ghafla, ni rahisi sana kumpeleka hospitalini kwa njia ya usafiri.
Niseme miaka 2 iliyopita hapo nyuma, kwa mpigo kwa dakika 1 huu mto ukakumba watu watatu pamoja na baisikeli zikaenda. Maana huyo mke wangu alikuwa na baisikeli na mtoto mgongoni na mwingine alikuwa amemchukua pale kwenye baisikeli. Tumelia sana, tumehuzunika sana. Huu mto umesomba watu wengi, umekatisha masomo, kina mama waga wanajifungulia njiani. Na kipindi cha nyuma hapa hapa mama mmoja alijifungulia hapa hapa, mto umejaa, hakuna pa kwenda. Sasa hivi tuna zahanati, mabarabara yamefunguliwa, daraja limejengwa, hatuna cha kusema.
Tulikuwa tunahangaika sana watoto wetu hata kwenda shule. Mto ukijaa hakutuna jinsi watoto kwenda shuleni, hata sisi akina mama pia tunapopata matatizo, hasa wakati wa kujifungua, hata tukiwa na wagonjwa tulikuwa tunapata shida sana, lakini tunamshukuru sana Rais wetu Samia kwa kutuwekea daraja, tunapita bila wasiwasi. Sasa hivi kazi zetu zinaendelea.
Miaka iliyopita ya zamani watu walikuwa na shida sana, hata tuseme kwamba mazao kupitika ilikuwa ni shida. Hata ilikuwa natamani kwamba nipeleke mnadani duku kwenda kuuza mahindi ilikuwa ni shida, lakini kwa sasa chukua malori peleka moja kwa moja.
Mpaka Ndichi.